Kuna mengi ambayo yameendelea kwa sasa juu ya mfanyabiashara mkubwa aitwaye Obi CUBANA ambaye aliteka masikio wengi Afrika, sio tu kwa Nigeria, na hii ni baada ya kufanya mazishi ya kitaifa ya mamake mzazi ambaye alifariki mwaka 2020 mwezi Disemba na kisha wiki iliyopita kamzika siku ya Ijumaa. Baada ya kufanya sherehe kuanzia Alhamisi ya wiki iliyopita, huku watu maarufu, matajiri na wafanyabiashara, watumishi wa serikali wakihudhuria, huku hafla ya mazishi ikitoa nakshi na Davido, Phyno, D'banj, YC na mastaa wengine ambao walifanya performance kwenye mazishi hayo. Kwenye mazishi haya ya mama mzazi wa Obi CUBANA, kilicho break the internet ni the way ambavyo mazishi yalifanyika, na hii ni kutokana na gharama za mazishi na umati mkubwa wa watu ambao walihudhuria. Marafiki wakubwa wa star huyo walikuwa wakimwaga fedha nyingi sana kwa kushindana, na wengine wakitoa pesa na kuzirusha hewani, vibunda vya pesa wakivichezea kama mpira. Upande wa msosi, ng'ombe zaidi ya 200 zilichinjwa huku chakula kikiwa ni cha kutosha na ulinzi mkubwa, huku msafara wa maiti kupeleka kanisani na kurudi Ebe ukisindikizwa kwa tarumbeta, huku wafiwa wakiwa kwenye mavazi nadhifu sana na hata mapambo ya kuvutia kama kwenye sherehe ya harusi hivi. Kilichovutia zaidi ni jinsi pesa zilivyokuwa zikimwagwa kwenye mazishi haya ya kitaifa, kwani kuna moja video Obi CUBANA alionyesha kiasi cha pesa na kusema kwamba ni milioni 200 za Kinigeria ambazo amepewa na marafiki zake ambao walihudhuria kwa siku hiyo pekee. Hivi majuzi nilikupatia story ya huyu jamaa aliyemzika mama yake kwa aina yake, na ni tajiri ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana kwa kujihusisha na masuala ya kiburudani kama promoter wa wasanii, huku akiwa na hisa kubwa kwenye kampuni ya CUBANA Group na pia uwekezaji kwenye mambo mbalimbali kwenye mahoteli ya kifahari pale Nigeria. Tukio la mazishi lilichukua nafasi kubwa sana kwa nchini Nigeria, hasa kwenye mitandao ya kijamii na blog za Nigeria walianza kutania kuwa Tukio la mazishi lilichukua nafasi nchini Nigeria na hasa kwenye mitandao ya kijamii na blog za Nigeria walianza kutania kuwa nchi ya China ambayo imekuwa ikitoa mikopo kwa nchi hiyo imetoa wiki mbili kuwa Nigeria kukamilisha madeni yao yote baada ya mazishi yale kusambaa sana mitandaoni, huku watu wakionyesha ufahari wa fedha tena kwa kushindana kutunzana. Sasa kuna hili jingine ambalo serikali ya Nigeria imeona isilifumbie macho, na hii ni baada ya wananchi kusambaza taarifa mitandaoni kuiomba nchi ya Nigeria baada ya kuweka nguvu kubwa sana kwa kuomba mikopo nchini China, basi ni bora wakope pesa kwa mfanyabiashara huyu Obi CUBANA. Na sasa waziri wa habari nchini Nigeria Lai Mohammed amezikana taarifa hizo za kuwa na mpango kuomba mkopo kwa tajiri huyu Obi CUBANA. Amesema hayo kupitia kwenye ukurasa wake wa Facebook na kuwa taarifa hizo wananchi wazipuuze kwani hazina ukweli wowote.